Tumemaliza Ramadhani tukufu na alhamdulillah, kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtu aliyobahatika akafunga Ramadhani kwa kuamini kwamba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni wajibu wake, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Mola kwa saumu yake. Mambo mangapi? Mawili tu. Umeingia katika Ramadhani kwa kuamini kwamba Mungu amekutaka ufunge. Cha pili, umeingia katika Ramadhani kwa kuamini nikifunga nitalipwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo aloingia kwa hayo mawili katika Ramadhani, jazaa yake, yani ujira wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yote aliyoyafanya katika madhambi yake huko nyuma Mungu anamfutia. Mwenyezi Mungu tujalie na sisi katika hapa kwa Ramadhani ya mwaka huu tufutiwe madhambi yetu. Na Mwenyezi Mungu sio muongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana sababu ya kuwa muongo. Huo ndio ukweli. Nataraji sote tuko hapa, hiyo jana na leo bado tuko watoto wachanga, kayauma waladatna ummuna, kama siku alotuzaa mama yetu. Maneno yangu katika hotuba ya kwanza, shikilia hapo, shikilia hapo, na mimi nishikilie hapo. Kwenda kwa Mwenyezi Mungu na vimadhambi madhambi sio kitu kizuri, na yale madhambi ndio yanatufanya maisha yetu akawa magumu. Hebu mwaka huu mimi na wewe tuamue kuishi katika hali tulioishi ndani ya Ramadhani ili maisha yetu yabadilike. Sina maneno mengi. Mimi na wewe leo tubaki katika hali tulioishi ndani ya Ramadhani na hichi tulichokipata, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishie maisha yetu ya duniani na akhera.